Itawaweza. Itawaweza.
Itatuweza.
Sikia mstari huu unasema kwamba 12, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. So kinacholeta watu waanze kupinga huduma na kupinga mtumishi wa Mungu ni maudho, kuudhiwa. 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 Yaani wao hukukosa lakini unapata umeongewa vibaya. Alafu wakati umeudhiwa sasa unasimama kwa mambo yenye Injili imesema. Unaanza kuonyesha waziwazi vile matendo yako yapo. Hauko tayari kusimama na Yesu kwa mateso. Nasoma mahali pengine kwamba we've denied Jesus at the time of need. Kwa hiyo saa yake kutuhitaji. Ukikataa mtu kwa saa kwa hitaji, huyu mtu hata anasikia tu ni kama ulifika tu dakika ya mwisho saa yenye anakutaka na ukamweka let down, eh? Wanasema kuni let down, eh?
Yeah.
Ama kuni disappoint.
Let down.
Kuni disappoint, eh? Kuni let down.
Yeah.
Ni mwangapi sheni? Kuni let down.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtu atafika mwisho kwa sababu umeua roho yake. Lakini kanisa, ikiwa unapenda utauwa, lazima utaudhiwa. Lazima utapata mashambulizi kama Paulo kule Antiokia. Lazima utapata vita vile walipata kule Ikonio. Lazima utateswa vile waliteswa. Mijeledi ipo, hamjapigwa bado. Nimetandikwa ili nisimame. Sinione nikihubiri ukafikiria nilianza kwa raha. Usione Mungu ameniinua ukadhania nilianza vile unafikiria. Umejua wewe utaenda nyumbani ukae. Sema nataka nikuwe kama Pastor Zedi. Nataka tu niombe tu kama yeye. Anaombanga. Unajaribu kuinua mkono na hata homa haiwezi pona. Unajaribu kuruka na hata hakuna yenye itatendeka kwa sababu nimepitishwa kwa viwango vya mateso. Kwa udogo huu. Nalihitaji starehe ya maana kwa maisha yangu. Najua ustarehe, najua kustarehe, najua vyakula vizuri, najua majumba makubwa, nimefanya kazi. Nilijiuzuru kazi airport Kisumu kwa KRA. Nimepata mshahara miezi 3 tu. Na nikaacha kazi. Wewe wache na masambusa yenye unanunua 5. Mimi nilikuwa nanunua meat pie. Meat pie kitu kizuri sana. Na pizza. Pizza. Hiyo kitu hamjawahi niletea hapa. Leta tu michele nyingine hapa, michele hata ina ya mafuta hakuna ndani. Lakini nimefundishwa neema ya Mungu jamani. Nilikuwa nahitaji kusimama na vitu vizuri. Lakini kwa ajili ya Kristo nimepitia mateso sana. Nimehangaika nikakuwa kama mjinga, nimesoma. Lakini kwa ajili ya utauwa lazima upitie kuudhiwa. Haleluya.
Hallelujah.
Lazima upitie kuudhiwa.
Yes.
Na unaudhiwa kwa sababu ya utauwa, righteousness. Utaudhika sana. Lakini unapoudhiwa, mstari unasema ni 13, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kwa uovu, wakidanganya na kudanganyika. Na hapo ndio nasimama kwamba to the latter day of his rapture there will be brethren used by the devil. Watatumika, shetani atawatumikia kanisani. Lazima tu watu kusengenya watakuwa kanisani. Hiyo dada keti vizuri, amepeleka mafikira mbali sana na ametoka mbali. Usinifanye nikutabiri. Lazima kutakuwa na watu kudanganya na kudanganyika.
Na watu wa masengenyo watakuwako.
Watakuwa blackmail ama ni black fame, ku blackmail.
Blackmail.
Hey, watakuweka alama zenye huna. Watakusema zenye hujasema.
Yeah.
Maana wao ni waovu na watazidi katika uovu. Watazidi katika
Uovu.
hakuna vile utawabadilisha. Wewe umekuwa ukipeana, ikifika zamu yako kupewa hawatakupea. Na si nje, ni kanisani. So wewe mtaua, Timotheo, siku ya leo ninakushauri endelea na utaua. Simama kama Paulo. Wakupe wasikupe, ujue kwamba nina mwito. Aliyeniwekeza ni Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima wataendelea kudanganya na kudanganyika. Kanisa, hakuna siku ambapo hakutakuwa na uongo na kudanganya. Ya?
Hapa Bunyore wanasema kurekule ko. Kurekule.
Muchila ye.
Rekula.
Murekulwa ta reku.
Inakuja moto sana. You know you are not a witness. We wanasema penye.
Mwakharekula noshikala nobele.
Bwana asifiwe.
Amen.